Kama mdau kutoka Rockland Company Limited, tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu na watendaji wa shirika la soka Tanzania Visiwani kurejezea kusimamia ligi ya Muungano kwa maana ya Kombe la Muungano. Leo imefika siku ya kuambizana wadau wote nia na azma ya kurejesha ligi ya Muungano iliyokuwepo miaka ya nyuma na iliyokuwa ikileta tija na ushindani wa hali ya juu katika mpira wetu. Ikumbukwe ligi ya Muungano haikuendelea baada ya kuwa na ligi mbili zenye hadhi zinazofanana, hasa baada ya Zanzibar kwa maana ya Tanzania Visiwani kuwa wanachama hai katika shirikisho la soka Afrika CAF. Lakini sisi Rockland Company Limited tukapenyeza wazo kupitia wadau wa mpira visiwani maana ya TFF, ZFF kurudisha ligi ya Muungano kwa maana Kombe la Muungano. Na kuna sababu za msingi kwa nini tulikuwa na wazo hilo. Katika mazungumzo yetu mbalimbali ya kusaidiana namna ya kibiashara na watu wa ZFF tukafika kwenye hilo, na sababu za msingi ni kama zifuatazo. Kwanza ni kuboresha mpira wa Tanzania. Ikumbukwe wakati wa ligi ya Muungano miaka ya 90 na kuendelea, kulikuwa na timu nyingi zenye ubora ikiwemo Malindi ya Zanzibar. Wote mnaikumbuka Malindi ambayo ilipata kushiriki mara mbili katika kombe la Afrika na kufika nusu fainali kwa maana ya kombe la shirikisho. Toka kipindi hicho hakuna timu ya Zanzibar imewahi kufika au kuvuka raundi ya pili. Ikumbuke kuwa mafanikio ya klabu ya Malindi yalichagizwa na ubora wa ligi ya Muungano iliyokuwepo wakati huo, na pia klabu ya Simba ilikuwa mabingwa mwaka 93 wa kombe la Muungano, na pia katika mwaka huo walifanikiwa kucheza fainali ya kombe la CAF, na hii pia ilichagizwa na ubora wa ligi ya Muungano ambayo ushindani wake ulitoa timu bora. Baada ya ligi ya Muungano kufa, Tanzania ilifanikiwa kucheza fainali mwaka 2023 baada ya miaka 20. Hivyo basi ubora wa ligi ya Muungano unahitajika ili kupeleka timu zenye ushindani katika mpira barani Afrika. Jambo lingine, kuleta umoja wa kitaifa Tanzania. Kama ilivyo ada, michezo ni afya, ushirikiano, muungano, burudani na furaha. Haya mambo yote yanatuunganisha kama Watanzania katika taswira moja ya umoja wa taifa letu na muungano wetu. Jambo lingine ni sababu za kibiashara. Wote tunajua mpira ni biashara. Mpira ni moja ya maeneo ya kuongeza ajira, ajira za kudumu na ajira za muda mfupi. Kupitia eneo hili, vijana watapunguza matumizi mabaya ya muda. Vijana wenye vipaji ambao wanahitaji kujifunza mpira wataanza kujifunza mpira mapema, hivyo hawatajiingiza kwenye mambo ya kutumia muda vibaya, ikiwemo mambo ya madawa ya kulevya. Vijana wetu watapata fursa ya kuonyesha vipaji vyao na kutengeneza fursa ya ajira kwa ajili ya maisha yao ya sasa na ya baadaye. Jambo lingine la msingi ni kuleta ubora wa ligi zetu mbili. Ikumbukwe katika ligi zetu ya bara na visiwani kuna ile tunaita top 4. Timu zikishajihakikisha hazishuki daraja zinakuwa nyepesi. Ikiwa ya 10 sawa, ikiwa ya 12 sawa, haishuki daraja. Na hapo ndipo unasikia hadithi za mpira bahasha. Zile ambazo zinaingia kwenye top 4 zinaweza kununua mechi. Na haya ni mambo yako duniani kote. Umeona Italia, Juventus imewahi kushushwa daraja kwa kupanga matokeo.
Na adhabu mbalimbali. Kuna timu inaitwa Marseille, rais wake aliwahi kufungwa miaka 10 kwa kupanga matokeo, anaitwa Bernard Tapie. Kwa hiyo hata ligi yetu ina hizo kasoro, lakini tunapokuwa na kombe la ligi tunatarajia kuwa na zile top 6, zile timu sita ndio zije kushiriki. Kwa hiyo timu sita zitajua zitakuwa zina fursa ya kuqualify kucheza kwenye ligi bora ya Muungano. Hazitafanya mchezo, hazitauza mechi. Mpira bahasha utaenda unaondoka polepole. Kwa hiyo ni sababu ya msingi pia ya kwa nini tunahitaji ligi ya Muungano kwa ajili ya mpira wetu. Sasa kwa sababu hizo nilizoziainisha hapo, tuliona ipo haja ya kurudisha ligi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wadau wenzetu wa soka bara na visiwani ambao ni wasimamizi wa shughuli zote za mpira kwa niaba ya FIFA, hili ni jukwaa lingine la kuendeleza mpira wetu na kuhakikisha mashindano haya yanafanikiwa kupata udhamini wa dhati kwa kushirikiana nasi na kuhakikisha mashindano haya yanafanikiwa na pia kuhakikisha mashindano haya yanawafikia Watanzania wote bara na visiwani kupitia vituo vyetu vya matangazo. Sasa sisi Rockland Company Limited ambao ni washirika wenza wa ZFF na TFF tuko tayari kuweka fedha kwa klabu ambayo itakuwa mshindi wa ligi ya Muungano kiasi cha Tanzania shilingi za Kitanzania milioni 100 kwa bingwa wa ligi, shilingi milioni 50 kwa mshindi wa pili, shilingi milioni 30 kwa mshindi wa tatu. Na fedha hizi zipo tayari.